Na ni katika mambo muhimu ya kuzingatia mtu hasa talibul ilm katika ahli sunna. Usiache swala ya witri. Kama huwezi, wajua mimi siwezi, nikienda nyumbani ndio kwisha, iswali kabisa msikitini. Ushaswali swala yako ya isha, swali rakaa mbili za baadia, ukimaliza swali rakaa moja ya witri, moja tu, sio lazima uswali tatu, moja tu. Tena unaweza ukaswali kwa kukaa hapo hapo, umemaliza swala yako rakaa mbili za baadia, hapo hapo ukaswali rakaa moja ukamaliza, huyo ukaenda zako, tosha. Lakini usiache kabisa rakaa ya witri, swala ya witri. Na kuna wengine akishaingia nyumbani si yule Muislamu unamjua wewe, sawa? Yale mambo ya Kiislamu ndio basi yashaisha, yeye ni mwingine mpaka aje msikitini, sawa? Sasa wewe maliza kabisa huko, jizoeshe kufanya hivyo. Ni jambo gumu kwa wale ambao hawajawafikiwa. Na Imam Ahmad alipoulizwa kwa asema kwamba hawaiwachi hiyo isipokuwa mafasik, watu mafasik. Utakujua wewe fasik, basi ujue kwamba maisha yako wewe huwa uswali witri, ndivyo ulivyo tabia yako.